Wanaambiwa ndani mtiti, nje mtiti, ndivyo ambavyo naweza kusema kwa sasa. Wananchi wanaendelea kujinakshi nakshi, yani walimbwende warembo wanaendelea kuona namna gani ambavyo wanapendeza kwa majina ya wachezaji wao. Huyo ni mwanadada binti mdogo kabisa anajichora Aziz Ki, yani amekaa amefikiria amewaza we akaona hapana. Hii wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi, lazima jina la Stephane Aziz Ki liapie katika mwili wake, na hicho ndicho ambacho kinadhihirisha mapenzi ya mchezo wa mpira wa miguu. Yani haula ulazimishwi, yani haufosiwi, ni moyo tu direct wenyewe unapenda, na ukishazama umezama kweli. Na nikwambie tu wananchi wameitika na wameitika haswa katika kilele cha wiki ya mwananchi. Huenda kile ambacho mtani alikifanya baada ya kumaliza tiketi mwezi wa 7 na kisha kufanya tamasha mwezi wa 8, yani tarehe 31, mnyama alikuwa ameshafanya sold out ya tiketi zote, yani uwanja Benjamin Mkapa. Lakini mwisho wa siku wananchi nao wakaona isiwe tabu, kikubwa si uwanja ujae, nao wakahakikisha wanakwenda kujaza, na wameitika mapema sana. Kuna namna gani ambavyo siku hii ya leo wanakuja kuisupport timu yao kama ambavyo watu wanazungumza ama inasemwa, shabiki ni miongoni mwa mchezaji wa 12 pindi tu timu inapokuwa uwanjani. Lakini leo ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Yanga, kwa wote wapenda soka, kwa sababu ni miongoni mwa matamasha ambayo watu wanakwenda kuenjoy football. Msimu uliopita, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Young Africans ilikuwa na maingizo mapya, watu wakaenjoy football ikachezwa na kila nyota akionyesha uwezo wake. Leo ni siku ambazo mkipewa dakika 15 kama player, ni siku ya kuwafurahisha zaidi wananchi kuona namna gani ambavyo hawakai wakiwa bored kwenye majukwaa yao. Leo ni kama mtoko wa kimpira, na ndio maana unaambiwa kutakuwepo na wasanii, kutakuwepo na vitu mbalimbali ambavyo vitamfanya mwananchi ama shabiki amekuja kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi haboeki, yani mwanzo mpaka mwisho anakuwa ni mtu wa kuenjoy tu mpaka pale ambapo utakwenda kukamilisha tamasha hili kwa mchezo wa kirafiki kuwakutanisha mabingwa wa kombe la Kagame kwa msimu wa mwaka 2024 Red Arrows kutoka nchini Zambia dhidi ya mabingwa wa mara 30 wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara Yanga Sports Club, lakini pia dhidi ya mabingwa wa Toyota Cup. Ni siku kama takriban 6 zimepita tu tangu wavae medali ya kombe hili pale South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs katika michuano ambayo ama katika kombe ambalo walialikwa dhidi ya Kaizer Chiefs. Wanakutana hapa katika ardhi ya Benjamin Mkapa, siku ambayo ni kilele cha siku ya wananchi, siku ambayo mashabiki wa Yanga wanakwenda kuitazama timu yao kwa mara ya kwanza katika ardhi ya nyumbani Tanzania kuelekea msimu mpya wa kimashindano, msimu wa mwaka 2024 2025. Prince Dube kwenye kioo anaonekana hapo. Haya ni mapenzi ya dhati kweli kweli kwa muuaji huyu ambaye anakuwa huko anatabasamu, Prince Dube. Na wanadada anaona isiwe tabu kwenda kumshuhudia Dube alafu sura yake haijachafuka Prince Dube, inakuwa ni uongo. Endelea kuwa nasi PMTV kuhakikisha kwamba endelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Benjamin Mkapa. Kwenye mic ni Muhsin mwana wa Kibonje, nyuma ya kamera ni director Visan.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.